Kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Unajua, katika maisha usipokuwa na maono, usipokuwa na dira kule unapoelekea, basi unaweza ukajikuta unafanya kila kitu kinachokuja mbele yako. Lakini sio tu wale ambao wana maono ndio hawawezi wakajizuia. Unaweza ukawa na maono lakini pia ukashindwa kujizuia, na sababu mojawapo ni kukosa uvumilivu. Unajua, katika maono kuna wakati unapitia changamoto mbalimbali, unafanya juhudi kubwa lakini hauoni matokeo. Ndio maana unatakiwa kuwa na uvumilivu. Bila uvumilivu unaweza ukaanza tena kufanya mambo bila kujizuia. Ndio maana Mungu alimwambia Nabii Habakuki ya kwamba maono yajapo kawia yangojee, kwa sababu yatatimia tu hata kama muda utaenda kiasi gani. Kwa hiyo lazima uwe na uvumilivu, lakini pia usipokuwa na discipline, nidhamu ya kusimamia maono yako, basi unaweza ukatupilia mbali. Ndio maana watu wanaokimbia spidi, watu wakimbiaji wanajizuia kwa vitu vingi ili waweze kushinda. Ninakwambia kijana, soma kitabu hiki cha Sitarudi Nyuma Tena, kitakusaidia sana kwenye namna nzuri ya kusimamia maono yako, na kama huna jinsi gani unaweza ukayapata. Naitwa Lackson Tungaraza.